Naomba nichukue fursa hii nishukuru sana taasisi ya Africa Relief Organization kwa kushirikiana na ofisi ya mbunge wa jimbo la Ilala, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ilala na ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam kwa kufanikisha ujenzi huu ambao utahudumia wananchi, nimeambiwa zaidi ya 12,000 ndani na nje ya Ilala. Zahanati hii itatoa huduma kwa wagonjwa walio hapa hapa Ilala na wale watakaotoka nje ya Ilala, na itatoa huduma za maabara, huduma za baba na mama na mtoto, huduma za kujifungua, huduma ya chanjo na kliniki kwa watoto walio chini ya miaka 5, huduma ya uzazi wa mpango pamoja na huduma ya ushauri nasaha na kupima virusi vya ukimwi. Hivyo naomba nitoe wito kwenu wananchi wote wa hapa Ilala kutumia zahanati hii kupata huduma hizi badala ya kwenda umbali mrefu kuzifuata wakati ziko hapa. Lengo la serikali ni kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma kwa umbali ulio mfupi zaidi. Na serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatekeleza mradi mkubwa wa ujenzi wa kituo cha afya cha kisasa cha ghorofa 5 katika kata ya Mchikichini yenye thamani ya shilingi bilioni 5.3, ambapo kufika Julai 1, 2024 kitaanza kutoa huduma kama kinavyotoa huduma hiki cha hapa. Hivyo ninawaomba mtumie nafasi hii kutumia huduma hizi kwa ajili ya kupata huduma za afya ili tuwe na jamii yenye afya bora zaidi na tuweze kuwahudumia watu. Kwa wananchi wa Ilala, ninafahamu mmeambiwa hapa na nimemsikia daktari wakati anasoma taarifa. Wilaya yenu ya Ilala ni kubwa kwa idadi ya watu. Nilikuwa nasikiliza idadi ya watu wa Ilala, mko 1,600,000 90 na 1,649,912. Nimeangalia mnaizidi mikoa mingi hapa nchini kwa idadi ya watu. Ilala ni kubwa kuliko Njombe kwa idadi ya watu. Ilala ni kubwa kuliko Katavi, ni kubwa kuliko Iringa, ni kubwa kuliko Songwe, ni kubwa kuliko Lindi, ni kubwa kuliko Rukwa. Lakini Ilala kwa idadi ya watu inakaribiana na mkoa wa Mtwara. Lakini idadi ya watumishi tulionao kwenye sekta ya afya wako 1196. Maana yake ni nini? Watoa huduma wa afya tulionao, tunao wajibu kama wananchi wa kuwapa ushirikiano ili watuhudumie kwa furaha. Ni wachache kwa idadi, lakini wakimotishwa wanatoa huduma iliyo bora zaidi. Ninafahamu wakati wa kuugua tunatofautiana subira. Kuna mwingine akija hospitali kichwa kinamuuma au tumbo linamuuma. Kwa asili mwanadamu ni mbinafsi, ataona wengine wote walioko pale hawaumwi ila yeye, na atatamani wengine wote waachwe kuhudumiwa, ahudumiwe yeye kwanza. Mtoa huduma akianza na yule aliyefika wa kwanza, yeye akaona na kwenye dawati, atadhani yeye hajatendewa haki na pengine anaweza kutoa lugha ambayo haifai. Kufanya hivyo tutawavunja moyo wale wanaotupa huduma. Dar es Salaam na Ilala, watumishi tulionao hawa tuwapeni ushirikiano, tuwasikilize maelekezo yao. Tunafahamu kuwa ni wachache kwa idadi, lakini kwa kuwa wamefundishwa vizuri watatuhudumia vizuri. Nimeingia hapa nimeona jambo la furaha sana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Naibu Spika. Nimeona wakina mama wamejifungua, wana furaha. Mmoja akaniambia nimejifungua kwa operation, tena nimefanyiwa hapa hapa. Mwingine akaniambia nina mtoto wa kiume. Wametabasamu. Kwa nini? Huduma hii wangeipata mbali. Tungekuwa na watu ambao wamevunjwa moyo, watu wa huduma hawa watu wote pengine wangepewa rufaa ya kwenda mahali pengine, lakini tunamshukuru Mungu wote wamejifungua hapa kwa sababu. Wito wangu kwa wananchi wa Ilala, watoa huduma wetu tushirikiane nao, tuwasikilize na tuwape kila aina ya ushirikiano inayowawezesha kufanya kazi yao. Jamani, watu wa Ilala, hospitali, na hili nataka nizungumze kwa watoa huduma, na wao wachukue wajibu wao wa kuhudumia Tanzania kutoka kwenye shida walizonazo zitakazowaleta hospitali. Hospitali ndiyo mahali pekee ambapo mtu anaenda ili maumivu yake yaweze kumtoka. Kama ni maradhi basi yamtoke. Hospitali sawa na nyumba ya ibada ambako mtu anakwenda kwa ajili ya kupata faraja ya matatizo aliyonayo ya kiroho. Lakini hospitali Ni mahali ambako mtu anakwenda kwa ajili ya kupata huduma ya kiafya ya kimwili. Wahudumieni watu kwa upendo, wavumilieni wakati mwingine watakapowaudhi, lakini muhimu zaidi mjue kwamba kwa kufanya hivyo mnafanya kazi ya kimungu na bila shaka mtalipwa siku moja inshallah. Nataka nimalizie maelezo yangu haya marefu tena kwa kuwashukuru sana wadhamini wetu Sheikh Abdallah pamoja na wengine wote. Nimeona balozi wa Kuwait, tunawashukuru sana. Ndugu yangu kutoka Rahma International Society. Nitoe wito kwa viongozi wengine wa serikali. Jamani, tumepewa nafasi hizi na Dr. Samia Suluhu Hassan chini ya uhalali wa wananchi wa Tanzania. Angalie wa Tanzania wale ambao bado kipato chao kiko chini, maisha yao yako duni, tuwasaidie hao kuwainua hali zao wawe na hali bora zaidi, ili kesho tukienda kwenye uchaguzi basi tuwe na mambo ya kuonyesha. Watanzania wanachohitaji ni huduma. Watanzania wanachohitaji ni pale wanapohitaji huduma ya afya basi waikute. Kama wanahitaji huduma ya barabara, barabara iwepo, na bila shaka kama wanahitaji umeme wapate umeme. Maelezo mengine yoyote unayowaambia kwao kama huduma hiyo haipo, unapoteza muda. Tena ni bora usiseme sana, lakini utende zaidi, Watanzania wapate huduma hiyo, na baada ya muda wao wenyewe watayaona, wala hutachukua muda mrefu wa kujieleza na kujitetea. Wataona matokeo. Mwisho wa siku wote watalazimika, hata wasiopenda watajikuta wanasema CCM oye. Lakini kwa kweli tuchukue muda wetu kuwafata wananchi mahali waliko, tusikilize shida zao, tuzitatue zile zinazowezekana, zile zisizowezekana tuwasiliane na mamlaka nyingine kwa ajili ya kuzitatua. Mwisho Watanzania wawe na furaha. Tupambane kuwapa furaha Watanzania kwenye nchi yao kwa kuwapatia huduma iliyo bora zaidi.